Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote, Mama Simba Rama Simba pamoja na NJ Nasibu Junior. Ameweza bwana kuposti Mama Dangote video kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule, lakini pia kuna nyingine hapa naona kaiposti akiwa na kisiana na nini, unajua zile. Tom Kaka anampenda sana bibi yake, yani NJ anampenda kweli bibi yake. Machumchum kama hayo Mama Dangote ndo aga anapenda kweli kweli, anamuelekeza tu mtoto bwana, nataka uje unichumu hapa, mtoto anakuja na mchumu na nini, mjukuu huyo, au sio? Ya mambo yanakuwa ni bubul, mambo yanakuwa ni safi safi. Sasa Mama Dangote akaweza kuposti hiyo video, alafu nakuja hapa na kuandika kwamba Tom Kaka lakini kaka kwamba Tom kama Tom, okay, lakini kaka Nasibu Junior, hiyo chuma kwamba hiyo chumu yako siitaki. So hapa nadhani ameandika kama bibi, anasema kwamba Tom kama Tom lakini ni kaka, anasema kwamba hiyo chumu yako siitaki. Huyu hapa akaja akasema pua Billnass Junior. Jamani eti Billnass Junior maana yake ni yule mtoto wa Hamisa Mobetto, Dylan. So huyu hapa anasema maskini Dylan. Yakaja akasema kwamba sasa hivi huyu ndio anapostiwa kuliko kina Tiffah. Naona bwana. Huyu akaja akasema issue ni wanaishi naye. So kina Tiffah pia wangekuwa wanaishi naye, nadhani kila siku angekuwa anawapost of course. Hilo ni jibu safi kabisa kwamba huyu yuko naye muda wote, mavideo wanachukua, lakini kule kina Tiffah manake wao mpaka wampatie video bibi. Unaona bwana, wampatie video bibi alafu bibi ndo aposti, au kama sivyo basi bibi atembelee mitandao ya kijamii ya mama yao aweze kudownload kule video ili aje aposti. Sasa usumbufu wote wa nini wakati kuna mjukuu kama huyu ambaye wanaishi naye pale nyumbani, wanafanya vitu vyote kwa pamoja, mavideo wanachukua wao, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kupostiwa mara kwa mara. Yakaja akasema kwamba sawa, nilikuwa sijui kama wanaishi wote. Kwa sababu kwamba Tanasha amefanya makosa sana kumwacha mtoto wake kwa sababu hakuolewa. Kwamba Tanasha amefanya makosa kuachia mtoto wake kwa sababu hakuolewa, so ni mtoto wa mama huyo. Okay, so hapa anasema Tanasha Donna Oketch bwana amefanya makosa sana kuachia hii familia mtoto wake kwa sababu yeye hakuolewa. Kwa hiyo maana yake huyo ni mtoto wa mama. Unaona bwana, mara nyingi kuna familia, kuna baadhi ya koo au baadhi ya makabila, mama akizaa mtoto alafu yule mtoto akazalia nyumbani, unaona bwana, manake yule mtoto anaitwa ni wa ujombani. Unaona bwana, anakuwa ni wa ujombani, anapata haki zote kama mtoto wa kule kwao mama, kwa sababu kazaliwa nyumbani. Lakini kwa scenario ya Tanasha Donna Oketch, yeye ndo sijajua kwamba bwana yeye alizaa na Diamond Platnumz lakini hakuolewa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo sijui mtoto atakuwa ni wa ujombani, atakuwa ni wa kwao mama, yani wa kwao Tanasha au la, I don't know. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema wewe mjinga sana, wapi umeona amewaachia mtoto? Anasema na hata akiwaachia kuna ubaya gani mtu kuishi kwao. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu ni mjinga kabisa, eti mtoto ni wa mama, masingo madha ndo maana wanadharaulika kwa sababu ya kung'ang'ania vitu kama hivi, au sio? So yeah. Yakaja akasema pia kwamba huyo mtoto anamwangalia bibi yake kwanza, kama akafungua kinywa, ila kwa sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba huyu mtoto bwana ataendelea kuongea English kweli. Yakaja akasema Wakenya wenzangu, aliyeturoga ni nani jamani? Anasema sie tunajua English ndo tuna kwamba sie tunaojua English ndo tuna maisha magumu mno hata kushinda Tanzania. Alafu NJ anasoma international school, anasema kujua atajua tu. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba you speak good English with empty stomach. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba eti unaweza kuwa unaongea Kiingereza kizuri lakini tumbo lako halina kitu, hujala, una njaa. Yakaja akasema pia kwamba hivi ndo vitu ambavyo navipenda kuona humu Instagram. Shangazi nasikia raha kwelikweli hadi utosini. Bisandra Bi Sandra, hebu harakisha Tanasha Donna Oketch azae wa kike. Anasema tufunge mchezo, wasipooana hayatuhusu, bora tulee wijukuu. Alafu hebu niambie yule Flamingo wa Marekani akiona hivi atajisikiaje? Maana akizoea wigi moja akili huwa, maana ukizoea wigi moja akili huwa haifanyi kazi. Anasema kwamba hakosi kusema NJ ni bubu. Anasema kwamba kwamba Saitani konde yeye, Saitani mkonde yeye. Hapa sijui ameandika nini, lakini anasema kwamba Mange Kimambi akiona video kama hiyo atasema nini? Hachelewi kusema kuwa NJ ni bubu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba Flamingo kama Flamingo, hilo jina linamfaa haswa. Nimecheka jamani, Mama Sandra ako na furaha kwelikweli, anaenjoy na mjukuu wake. Unaona bwana. So hapa nadhani wanaongelea issue nzima ya mambo ya autism ambayo mwanadada Mange Kimambi aliweza kuyasema kwamba bwana huyu mtoto wa Tanasha Donna Oketch ako na ugonjwa huo. Huyu akaja akasema pia kwamba nyie anasemaje? Wanasema kwamba huyu mtoto anapendwa kweli kweli, alafu ni mzuri jamani. Huyu akaja akasema alafu ni babake mtupu. Kwa sababu kwamba yani mjukuu ananipa raha huyo, hatari jamani. Anasema kwamba anampenda bibi na baba, hakumbuki kabisa hata mama yake. Safi mno. Anasema kwamba huyo mshindo wenyewe Mama Dangote. Unaona bwana. So yeah, hapo watu wanafurahia kuona NJ anavyoishi na familia ya upande wa baba. Unaona bwana, huyu hapa anasema anavyoishi na bibi yake hakumbuki kabisa hata kuhusiana na issue ya mama. Unaweza kukuta lakini hayo yote anafanyika, mama yuko pembeni anaangalia na vitu kama hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.